Iliyopita wameniletea polisi, tumewaona pale. Sijawakataa, sijawakataa, nimewapokea sawa, lakini ulinzi ni wa nani? Wa Mungu Baba. Sawa, yaani hiyo naweka hadharani kabisa, ulinzi wangu na wa kwako ni wa nani? Ni wa Mungu Baba. Nimewapokea kwa sababu mimi ndio nilifundisha kwamba nafsi ya kanisa na taifa. Sasa na wao walitaka wanipime waone kama ninamaanisha. Shika neno. Maana ningesema pana sihitaji, wangesema wewe ndio ulisema nafsi ya kanisa na taifa ni moja, kumbe mwongo wewe. Ningejibuje hapo? Kwa hiyo nimewapokea, lakini nikijua ulinzi ni wa nani? Wa Mungu Baba. Na wewe sasa ulinzi ni wa nani? Ni wa Mungu Baba. Hilo ulijue kabisa. Kwa hiyo ukiwaone pale usije ukafikiri wamekuja kunikamata. Wametumwa na wazee kwamba tunataka tukulinde. Nikasema no problem, ila na shika neno. Haya, jibu sasa hivi ni la nani? Ni la Mungu Baba. Sasa tulikuwa tunatarajia majibu kutoka sehemu mbalimbali kutokana na nafasi tulizo nazo, ila kuanzia sasa hivi ninakusihi sana, jibu lako ulitegemea kutoka kwa nani? Kwa Mungu Baba aliyeacha mahali pake akaja juu ya nchi kwa ajili yako wewe, akulipie madeni, ageuze uteka wako. Haya, kuanzia sasa hivi njia tutakayoipitia ni ya nani? Ni ya Mungu Baba. Maana zamani tulikuwa na njia mbalimbali. Kuna mwingine alikuwa anapata kazi kwa rushwa, mwingine alikuwa anapata kazi kwa kutumia shangazi au nani, mjomba. Kulikuwa na njia nyingi kama hizo. Kuna mwingine alikuwa anapitisha mzigo kwa haraka haraka kwa sababu tu ana uzoefu pale boda. Ila kuanzia leo, sema leo jamani, katika uumbaji mpya utategemea njia moja tu ya nani? Ya Mungu Baba. Haya, hazina uko wapi? Ehe, njoo usimame hapo, maana nilitoa ushuhuda wako lango moja, wewe uko wewe. Huyu tuliwahi kumtuma Nairobi na Mombasa, akaenda na boksi kubwa la vitabu, sawa eh? Pale sijui mnapandia wapi, basi wakamwambia hivi, hili boksi hili upite na mambo, akanyamaza, ni kubwa mno. Sasa na yeye alikuwa hajapewa fedha za kulipia, amepewa tu nauli na mahali pa kufikia Nairobi. Akakumbuka kwamba sasa hivi kila kitu ni ngapi? Moja. Akaunganisha vituo kuanzia Ubungo mpaka Namanga mpaka Nairobi kwa kituo kimoja. Akaunganisha kila anayemwona kuanzia Dar es Salaam mpaka Nairobi kuwa ni nani? Moja. Nani huyo? Mungu Baba. Akatulia zake. Alipofika Namanga, wenzake wameshuka, yeye hajashuka. Wameingia kukagua, wanaangalia boksi lake. Hiki kitabu inaelekea kizuri sawa. Shika neno. Kwa hiyo hajatumia njia ya rushwa wala ya aina yoyote, ila alitumia njia ya Mungu Baba ambaye ni moja. Kwa hiyo na wewe kama biashara unayofanya ni halali, na una leseni halali, njia yako iwe nani? Mungu Baba. Utafaulu, utapita boda bila shida yoyote, ila usiwadhulumu pia. Maanake mwingine anasema okay, kuanzia leo sintalipa tena nauli, bali njia ni moja, Mungu. Hapana, usiwadhulumu bwana, nauli yao wapi jamani? Maanake sasa kama nyewe wote mkaingia kwenye basi ikatoka Tegeta mpaka Kariakoo, wote mmesema okay, njia ni Mungu Baba, hatukulipi. Ni sawa hiyo? Sio sawa.
Leseni bila kutoa nini? Rushwa. Hicho ndio ninachofundisha. Inawezekana kabisa kupata nafasi shuleni au chuoni bila kutoa nini? Rushwa ya aina yoyote. Hicho ndicho ninachofundisha. Mnanipata mpaka hapo? Unaweza kabisa kupata kazi bila kutoa nini? Rushwa. Hicho ndio ninachofundisha. Kwamba sasa Mungu Baba ndiye atakayeonekana pale, sio wewe. Ulikuwa hujui kuongea vizuri kwenye mikutano, sasa hivi atakayeongea sio wewe, ni yeye. Ulikuwa ukituma mahali unashindwa kujieleza, sasa hivi mpaka watashangaa ni yule au ni nani? Sio yule, ni Mungu Baba ndani yako sasa. Mpaka hapo sawa eh? Ndio uumbaji mpya jamani huo. Uliwahi kufundishwa zamani ukawa unasuasua kutenda, sasa hivi kutenda lazima. Okay, kinachofuata ni thamani ya Mungu Baba. Wengi tulikuwa tunaona tuna thamani kwa kuwa yumkini unatoka kwenye ukoo wa chifu, au labda unatoka kwenye ukoo wa tajiri, au unatoka kwenye ukoo wa waziri, au unatoka sijui wapi. Lakini naomba kuanzia sasa hivi uwe wa thamani kwa kuwa unaye Mungu Baba. Uonekane wa thamani kwa kuwa umembeba nani? Mungu Baba. Jamani, mpaka hapo tunaelewana eh? Swala la kusoma sawa, swala la kuwa na fedha sawa, lakini thamani yako itokane na nani? Na Mungu Baba. Sinakubalika hiyo? Kuvaa vizuri sawa, lakini thamani yako itokane na nini? Na kuwa na Mungu Baba. Nilitoa mfano lango la kwanza kwamba kuna mwingine anaamini ni wa thamani kwa sababu ya aina ya nyumba au aina ya gari au aina ya ndege anayoendesha. Nikawaambia hivi, mimi tangu mmenifahamu nakaa nyumba ile ile ya mtindo ule ule. Nikauliza, kwani sina thamani? Lakini nyumba ni ile ile, tena vazi ni lile lile. Kwa naomba na wewe ujue kitakachokupa thamani sio aina ya nyumba au aina ya gari au aina ya ndege au aina ya elimu ulionayo, bali kwa kumbeba nani? Mungu Baba. Mnapokea leo? Hilo naomba mlielewe kabisa na mlipokee kabisa kabisa bila ubishi. Mimi nimeona faida yake. Nakula viazi na mihogo lakini nina thamani. Ndio. Tena ya kuchemsha. Lakini na thamani. Na wewe upokee. Na wewe upokee. Shika neno mliopeana makubwa. Haya. Swala la uzuri. Swala la uzuri, nataka kabisa upokee uzuri kwa kuwa unaye Mungu Baba. Sio kwa sababu ya umbile, sio kwa sababu ya aina ya vazi uliovaa, sio kwa sababu ya aina ya lotion, sio kwa sababu ya aina ya perfume, au sio kwa sababu ya aina ya carpet au aina ya msuko, au sio kwa sababu ya aina ya hereni ulizovaa. Naeleweka? Uzuri utokane na kuwa na nani? Na Mungu Baba. Wala sio kwa sababu ya umbile, wala sio kwa sababu ya rangi, bali iwe ni kwa sababu na nani? Una Mungu Baba. Mnapokea kabisa kabisa. Huku sikatai msuke, sawa. Sikatai mvae hereni nzuri, kwa sababu ndio umekuja wakati wa kuvaa Tanzanite. Ndio umekuja. Sawa. Na wakati wa kuvaa dhahabu ndio huu. Ila uzuri wako utokana na kwamba una nani? Una Mungu Baba. Mnapokea? Haya. Ndio uumbaji mpya huo. Na haya nayokuambia, yaani yatendee kazi. Sawa eh? Haya. Ujazo wa baraka za Mungu Baba. Baraka, baraka, baraka. Wengi walikuwa wanaamini wana baraka kwa sababu alibarikiwa na baba kabla hajafa, au aliacha ametamkiwa neno fulani na baba, Sawa? Au ana nafasi nzuri, au ana elimu kubwa, au ana biashara kubwa. Ndio naamini kwamba ana ujazo wa baraka. Lakini nawasihi sana kuanzia sasa hivi kila mmoja aamini kwamba baraka zake zitatokana na Mungu Baba. Kwa nini? Hata Isaya 65:16, Isaya 65:16 inasema hivi, atakaye hapa sasa hivi ape kwa Mungu wa kweli, atakayetaka kubarikiwa abarikiwe kwa Mungu wa kweli. Kwa hiyo naomba sana, kitu kingine chochote ambacho Mungu amekujalia unacho, ambacho mjini wanakiappreciate, sawa, ambacho mjini wanakiappreciate au wanakiona kiko juu, wewe kisije kikagilibu akili yako ikaonekana kama baraka zako zinatoka hapo. Naomba uone baraka zako zinatoka kwa nani? Kwa Mungu Baba. Mnanipata sawa sawa eh? Haya, utajiri. Utajiri. Wengi tunaamini kabisa aina fulani ya biashara ndio inaweza kukupa wewe kuwa nani? Kuwa tajiri. Namkumbuka yule Jimmy Carter aliyewahi kuwa rais wa Marekani. Alikuwa tajiri sana, lakini kwa sababu ya kilimo cha karanga. Karanga kabisa hizo zinazouzwa hapo barabarani. Lakini alikuwa tajiri wa kutupa kwa sababu tu ya kilimo cha nini? Cha karanga. Kwa hiyo swala la utajiri naomba kuanzia sasa hivi tujue tunalo kwa sababu tu tunaye Mungu Baba. Sawa? Na huyo ndiye amekuja kutuletea sasa madini ambayo tulikuwa hatuna. Sasa tunaona tunaanza kupata 50-50. Unafikiri angekuwa sio yeye tungepata hiyo? Kwani wasomi hawakuwepo? Walikuwepo. Na wenye nafasi si walikuwepo? Na wanasheria si walikuwepo? Kwa hiyo naomba basi tukubaliane kabisa kwamba Mungu Baba ndiye atasababisha wewe uwe nani? Tajiri. Sio elimu, sio nafasi, sio aina ya ujanja, bali ni kwa sababu unaye nani? Mungu Baba. Ndio. Nobo simama baba. Nobo tulishapata ushuhuda wake kwamba alikwenda China akakutana na tajiri mmoja wa kutisha ambaye ana miradi katika mataifa 120 duniani. Tajiri ambaye ana miradi katika mataifa 120. Yeye amekwenda na mtaalamu wake mmoja, yule tajiri amekuja na wakurugenzi wake 8. Kumuona nani? Nobo. Anayekaa wapi? Tegeta. Piga hela. Unanielewa? Halafu hakuruhusiwa hata kushiriki pale kwenye ukumbi wa kawaida wa karamu. Alitengenezewa mahali pa VIP kwenye hoteli zile 7 star hotel. Halafu alikwenda kupokelewa airport na special car iliyotengenezwa kwa ajili ya kupokea VIP. Na kuuliza, ni kwa sababu amesoma au ni kwa sababu anajua kuongea Kiingereza? Ni kwa sababu alikuwa amembeba nani? Mungu Baba. Na yeye anatakiwa alielewe hilo. Kwa hiyo jamani, utajiri utokane na huyu Mungu Baba aliacha mahali pake akaja kuishi juu ya nchi. Na shuhuda tunazo. Tena leo unajua sijawahi kukuona umevaa vazi jeupe bwana. Kumbe unapendeza namna hiyo mzee. Shika neno. Na nipate jamani. Naomba kabisa tukubaliane na jambo hili. Mafanikio. Aliwahi kutamkiwa hivyo Ibrahimu katika Mwanzo 22:15 mpaka 17. Alitamkiwa na Mungu, akaambiwa kama ni kukuongeza nitakuongeza, kama ni kukuzidisha nitakuzidisha, na uzao wako utamiliki malango ya adui. Hayo ndio mafanikio aliyowahi kupewa nani?
Ibrahimu. Lakini sasa tumeshatoka hapo kwenye kuwa uzao wa Ibrahimu, sasa ni uzao wa nani? Wa Mungu Baba.